And that's his nature. Hamjambo wananchi wa Mai Mahiu. Tusalimiane kwa hewa. Na wananchi wa Naivasha kwa jumla, wananchi wa Nakuru County. Leo nimefurahi sana kuwa na sisi hapa ni Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Kindiki. Tumpigie makofi. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Bas. Na tukiwa na sisi hapa pia, kwa sababu today is a very important day, tuko na waziri wetu wa mashamba, Waziri Mheshimiwa Alice Wahome, pamoja na PS Nixon. Tuko na wa area MCA Mheshimiwa Kamau, pia tuko na yeye hapa pamoja na wale MCAs wengine. Tuko na Mheshimiwa Irene Njoki kutoka upande wa Bahati, tuko na Kihage na tuko na wengine wengi. Kwa hivyo mimi yangu leo ni kusema God is good. I know the reason tuko hapa leo ni kwa sababu ya promise tulimake miaka 2 iliyopita, si ndio hiyo? Na tulipopata ile disaster kubwa sana ilikuwa ya maji, na tuendelee tu kusema pole kabisa kwa wale walipata hiyo shida, hiyo disaster. Tukasema we shall help you, tutawasaidia kuwa settled. Na nyinyi mnajua maneno ya kununua shamba kwa serikali sio maneno inafanyikaga overnight. Si mnaelewa hivyo? Kwa sababu lazima iwekwe kwa budget, lazima shamba itafutwe, lazima wa make sure bei ni ile ya market value, lazima kila kitu ifanyiwe. Shamba ikishapatikana, lazima to make sure wale watu wenye walifaa kuwa beneficiaries ni wao wamekuwa beneficiaries na title zitoke. Hiyo ni process, hiyo process. Si ni process refu? Sasa mnakuta kuna watu wanachochea, lakini sisi tukasema tutanyamaza kwa sababu yetu ni kazi bila kelele until the day tutakuwa na hizo title hiyo kazi. Na leo imefika, haijafika? Si imefika? So hiyo process tutaiongelea a bit more with the deputy president, ataongea mengi. Kuna maneno hapo ametubebea mzuri mzuri, kwa hivyo watakuja kuisema. Lakini pia mimi kama your governor wa Nakuru County, na asante sana kwa kuendelea kunishikilia. Wacha niongee tu kidogo tu ya ile kazi tunaendelea kufanya hapa Mai Mahiu. Ni concentrate tu hata kama tuko Naivasha sub county, ni concentrate na Mai Mahiu. Tulipoingia kwa kazi, mliniambia ile shida ilikuwa kubwa sana katika Mai Mahiu, ilikuwa shida ya maji. Maji ilikuwa na shida sana. Na tukaanzia kazi mingi ya maji. Hata nikakuja kutembea hapa, nikaenda na huko Kirima. Mnakumbuka? Na huko Kirima tukaweka maji 15 kilometers piped. Lakini pia nimekaa chini na our MCAs na viongozi wa community, na nasikia kuna shida kidogo ya kusambaza hiyo maji. Families mingi hamuna hiyo pesa ya kuweza kusambaza, si ndio hiyo? Ya connection fees and all that. Kwa hivyo kuna kazi tunaongea pamoja na Mheshimiwa Kamau, tutaweza kuipanga so that tunaweza kusaidia na hata kuongea through Naivasha Water who are part of the county, waweze mlipe pole pole ile mdogo mdogo, si ndio hiyo? Ile connection fee na hizo vitu, so that tuweze kuwa na haya kusambaza more due to kuleta chini hiyo pesa mingi ya connection. Kwa hivyo tukafanya hiyo Kirima Water 15 kilometers, tukaimbia pale pia, tukaingia pale Gadhima Water Project, hiyo nayo tukasambaza 25 kilometers, na pia hapo kuna shida ya fewer connections than naweza taka kuona, na pia nimeambiwa ni juu ya hiyo high rates, na tutazileta chini ili kila mwananchi mwenye anataka maji aweze kupata maji. Pana pale pia Canaan, pale PCEA Canaan, 15.5 kilometers, pia hiyo inaendelea. Pale Satellite, pale shule na community mnapata maji pale. Kuna ile nayo pia ya Floka, hiyo haijamalizika, lakini pale Governor na Ruiru pale imefanyika. Sasa tunagojea kuweka ile water tank yenye iko pale juu so that hii maji iweze kuwafikia wote pale Governor na Ruiru. Pia tuko na Muthaiga, Kamushira, Morgus, Mogas kilometers. Najua pia nimeisema vibaya. Najua pia hiyo shida ilikuja barabara ikitengenezwa. Si mnaona ile kazi inaendelea pale ya national government, Mai Mahiu, Mau Mau Road. Hiyo hapo pakawa na shida kidogo, disconnection ya maji ikafanyika, during the road construction, but tuta make sure hiyo imerudishwa so that muweze kuendelea kunywa hiyo maji. Na pia hapa Mai Mahiu Town tuliweza kushikana na wengine wakatusaidia na tumeweka 23 kilometers ya maji katika Mai Mahiu Town. Kwa hivyo maji imesambazwa kila mahali, kwa sababu mliniambia nyinyi Mai Mahiu kuna shida ya maji, lakini pia nimesema nitakuja kuwasaidia na hiyo pesa ya connection, ili hata kama ni kuwapatia bei irudi chini ama kuwapee more time muweze kulipa, ili kila nyumba iweze kupata maji. Na pia huko chini penye tunaenda after hapa ni Longonot, na hata hapo maji tumesambaza kila kona ya Longonot isipokuwa tu one village, na hata hiyo tunaiweka maji. Kwa hivyo hiyo agenda ya maji mliniponipatia, kazi inaendelea, haiendelei? Katika maneno ya shule tulisema lazima watoto wetu wasome, na ndio maana hapa pana hiyo vocational training center yenye mumeona tumetengeneza, na itakuwa na darasa tatu, or rather itakuwa vitu tatu zinafundishwa pale, na moja ni computer hub. Nyinyi vijana wa Mai Mahiu, si mnataka kuona kuwa na mahali pa kufanyia computers? Sio lazima muende town ama mbali. Kwa hivyo itakuwa na computer hub. Ingine ya pili itakuwa tailoring, fashion and design, na hiyo maneno ya kushona nguo na kufanya hiyo fashion and design. Na ya tatu itakuwa ile ya salon, kutengeneza nywele, manicures, pedicures and that sort of stuff. So that nyinyi wote vijana wetu muache kukaa nyumbani, mkuje hapa tusome. Na mnajua kama governor nimepatia kila mtoto 30,000 shillings za capitation. Kwa hivyo mzazi halipi kuleta mtoto vocational training centers. Kwa hivyo mtoe watoto nyumbani wakuje wafanye nini? Wasome, si ndio hiyo? Na Kamau, Mheshimiwa Kamau, tumeongea yenye tu inalipishwa ni exam fee na chakula ya lunch. Na hata kama mzazi hana hiyo pesa ya lunch money ama fees ya watoto, I mean, examination fee, hiyo tena tunakupatia kama bursary. Kwa hivyo watoto wakuje wasome, si ndio hiyo? Na mnajua ECD zetu zinaendelea, walimu nimehire juzi juzi tu, watoto wanakunywa uji hawakunywi. Kwa hivyo wamama wangu, si nilisema tutashikilia hawa watoto? So tuendelee hivyo. Hii vocational training center pia very soon we are hiring walimu so that kazi ianze hapo hapa karibuni. Najua hapa tuko silikuwaga da miaka mingi sana, na sasa tumetengeneza vizuri, lakini sasa hapa naenda kutafuta pesa pia niweze kuweka stadium kidogo ya hapa Mai Mahiu iwe mzuri, si ndio? So that watoto wetu, vijana wetu waweze kuweza kufanya nini? Kuchezea michezo hapa kabisa. So that we shall do. Iwe upande moja nusu, ile ingine ni stadium. And on that naendelea kufanya kazi kabisa. Sasa pia tukiongea maneno ya national government, si mnajua Mheshimiwa William Ruto ametusaidia sana. Nataka nione salamu za William Ruto hapa. Si ziko hapa? Very good. Si ndio hiyo? Na sasa mpaka hizi titles tumepata kupitia kwake. Si ndio hiyo? But on top of that, mnajua kuna modern market. Si tulisema kazi ni kazi? Tukasema sisi tukiingia kwa kazi tutakuwa na modern markets. Wamama wangu, wazee, wasichana, vijana, mkikuja kuuza huko, soko ni modern, iko na mahali pa kompyuta, iko na maji, iko na lockers, iko na security. Itatengenezwa, ndio hiyo nawaambia, katika modern markets, ndio hiyo? So that mkikuja na wale kama mimi wenye mnanyonyesha watoto, hata mahali pa kunyonyesha iko wapi? Pale ndani, si ndio hiyo? So hapa katika Mai Mahiu kuna soko ya Mai Mahiu inakuja kutengenezewa kupitia national government. Kwa hivyo yule anasema hivyo, kuna yako umetengeneza, hiyo inakuja kutengenezwa sawa sawa. Mai Mahiu, Kinungi, Ndabibi, Oserian, soko ine katika Naivasha. Hiyo ni kazi, sio kazi? Si ndio hiyo? Hiyo ni kazi inafanyika katika affordable housing. Na katika kutengeneza hapa pia kuna wafanyikazi wanapata kazi kwa ile kazi zinaendelea, si ndio hiyo? Affordable housing hapa Mai Mahiu katika special economic zone kutakuwa na affordable housing. Pale Karagita kiwanja ndege affordable housing na iko already, si ndio? Na iko pale Buffalo, si mshaona? Mwenye macho wewe, mwenye macho, si ndio hiyo? Kazi inafanyika na itaendelea kufanyika. Kwa hivyo Buffalo pana affordable housing.
Pale Longonot TVET pana hostels. Pale Karagita NYS pana hostels. Kaimwendaga atia? Oserian pia soko iko kule, inakuja kule, si ndio hiyo? Katika titling program through the county government ya Nakuru pia. Hapa Mai Mahiu town tunafanya titles so that wale wako na plots muwe na titles. Pale Old Kijabe tunafanya titles. Sawa sawa. Pale Longonot pia center tunafanya titles. Viwandani titles. Lakeview titles na Kafati. Kazi inaendelea haiendelei? Kazi inaendelea haiendelei? Harambee! Sasa tuingie kwa maneno ya few people wakuje hapa waongee kidogo. Na sasa niko Mama ako kazini. Mama ako na kazi ya mama inaonekana, si ndio hiyo? Na nasimama na William Ruto wakiwa na DP Kindiki. Haya, tuko na Wanjiku ata represent PWDs. Ako wapi Wanjiku? Na mkaribie haraka, na ni 2 minutes each person. Na niko na chairperson wa flood victims mwenye ni Mr. Bernard Goge. Mr. Goge akaribie. Na chairperson wa Sand Harvesters Isaac Jogona, karibieni. 2 minutes, 2 minutes tafadhali. Wanakuja, wanakuja. Kuna mic, we can even give her mic hapo. Leta mic tu, leta mic. Na hospitali najua imechelewa kidogo, ilichelewa, hiyo ni ukweli, si ndio? Lakini tumefukuza contractor, tumemfukuza na tumeweka advertising ya tenda ya kumalizia na inafunga kesho hiyo tenda, hiyo advert, si ndio? Kwa hivyo by June nitakuja kufungua hiyo hospitali. Sawa sawa? In June. Najua hiyo ilichelewa lakini tumefukuza contractor kutoka kwa site. Asante. Mama, endelea Wanjiku.
Amjambo watu wa Mai Mahiu. Harambee! Harambee! Kwa majina ni Jihan Wanjiku. Mimi ni nasimamia walemavu katika wodi yetu ya Mai Mahiu. Na kabla sijaendelea, na wasalimu wote wageni wetu, pokeeni hizo salamu za watu wa Mai Mahiu. Kwa PWD tuko na mahitaji tunahitaji. Tulikuwa tunahitaji Huduma Center tusaidie nayo, maana watu wa Mai Mahiu tunaendaga Naivasha na tuko na watu wetu ambao ni able hawawezi fika Naivasha. Kwa hivyo tunahitaji Huduma Center. Ya pili tunahitaji 10%. Watu wa Mai Mahiu PWD tupewe 10%.